Tulikuwa na wanafunzi 262, lakini kati yao 85 wamepata division 1. Alafu 143 division 2 na 42 division 3. Hapo ndio tulipoishia. Kwa hiyo hatuna 4 wala hatuna 0. Tunashukuru sana. Na hii imejirudia kwa sababu hata mwaka jana tulifanya vizuri, lakini mwaka huu tumefanya vizuri zaidi. Kwa sababu mwaka jana tulikuwa tuna 90 division 1, wanafunzi walikuwa ni wengi kuliko hawa. Tukawa na division 2 180 na division 3 zilikuwa 90 tena. Kwa hiyo kwa mwaka huu ina maana tumezipunguza kutoka 90 zimekuwa 42. Na lengo letu ni kuzimaliza kabisa hizi. Ikiwezekana tuishie 1 na 2. Kwa hiyo
Leo hii tumetembelea katika shule yetu ya Kondoa Girls. Sasa hivi tupo katika shule ya Kondoa Girls. Hii ni shule ya wasichana katika wilaya yetu ya Kondoa mji. Lengo la kuja hapa kuja kuangalia miradi mikubwa ambayo imetengenezwa hapa. Kuna mabweni yanajengwa, kuna vyoo vinajengwa, kuna miradi mbalimbali inaendelea katika eneo hili, lakini kuna madarasa pia yanaendelea kujengwa. Lakini kikubwa zaidi tunawapongeza sana walimu na timu nzima hapa shuleni kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuwaelimisha vijana wetu ambao wanasoma hapa. Jana imetoka matokeo ya kidato cha 5 cha 6. Shule yetu imefanya vizuri sana. Na mimi nichukue fursa hii kama Chama cha Mapinduzi kuwapongeza sana viongozi, kuwapongeza sana Mheshimiwa Diwani na timu yako yote ya baraza zima la madiwani kwa kazi kubwa ya usimamiaji wa shule yetu. Lakini kikubwa walimu wa shule hii pamoja na timu yake, mkuu wa shule pamoja na timu yake kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Ukiona watoto wamefaulu, unajua kuna mwalimu au kuna kikundi fulani cha watu wamefanya kazi vizuri, wamejitoa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, hapa baada ya kufika tumepata changamoto ndogo ndogo ikiwemo upungufu wa walimu. Japo kuna ufaulu mkubwa uliofanyika, lakini bado upungufu wa walimu ni mkubwa. Ameniambia mkuu wa shule, anasema katika awamu hii inayokuja kutakuwa na wanafunzi karibu 520 watakaopokelewa hapa. Kwa idadi ya walimu 24 iliyokuwepo bado itakuwa haitoshi. Kwa hiyo tutaishauri serikali ili iweze sasa kuhakikisha walimu wanakuja kutosha, waweze kuwafundisha vijana wetu tupate ufaulu zaidi hapo tuliopata leo. Lakini mwisho niendelee kuwaomba viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, tuendelee na utaratibu huu wa kukagua miradi ya maendeleo, na pale changamoto tuziseme, msitoe kupitia vikao. Mheshimiwa diwani wetu atasoma utekelezaji wa ilani, na baada ya hapo sasa viongozi wetu wa matawi na vijiji na mitaa wataenda kuyatangaza yale mafanikio yote ambayo mheshimiwa diwani anaweza akayasoma. Nikupongeza diwani, nikupongeza diwani wa viti maalum, nipongeze viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kwa namna gani ambavyo mmejitoa katika kusimamia serikali.
Lengo letu kuondoa division 3 iondoke, lakini huwezi kusema haraka haraka, ila unapambana.
kabisa kabisa.
Hii miundombinu itakusaidia kupunguza hilo, tuliona kwenye vikao vyetu, lakini tunaendelea kuzungumza na maafisa elimu na viongozi wa halmashauri kuendelea kupaza sauti, kushirikiana na mbunge, kupaza sauti kuongeza walimu, kwa sababu hizi shule zinasomesha watoto wa Kitanzania, wanahitaji kupata elimu kwa wakati na inayostahili, wanahitaji kupata malezi kama yanayohitajika kutokana na elimu wanayopata.
Okay. Ni kweli.
Kwa hiyo nikutie moyo, serikali iko kazini na tunaamini.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo kazi ya serikali yetu unaiona kupitia Mama Samia, mwenyekiti wetu wa chama, na kupitia mbunge, msukumo wake umeshaona.
Nashukuru sana. Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Ndio kabisa.
Sisi kama wawakilishi kusimamia thamani ya fedha tunaendelea kushikamana, endelea kushikamana na mimi tumekupa ushirikiano wa kutosha, ndio maana unasimama kwa kujiamini.
Nimeuona kabisa. Nashukuru. Nashukuru sana.
Nikushukuru sana.